Malengo wakati wanakuja wanatawala hizi nchi. Kwa hii elimu hii inarudi kwenye elimu. Wengine waliosoma mwisho wakartadi kabisa, na ambao hawakurtadi wakabakia ni Waislamu, lakini wengi wao wakabakia Waislamu wa majina, ndio hao mnaowaona kina Fatuma Karume. Nimemtaja kwa sababu yeye katika vita dhidi ya ushoga yeye asema atatetea, kama tumemtaja kwa sababu sasa hivi tuna mapambano dhidi ya ushoga. Mtoto wa Unguja, wazee wake Waislamu, lakini huyu amesomeshwa sehemu tena ataja angalia, huyu lazima sisi tumtaje kwa vyovyote. Nasalullah salamata alafia. Ataja sijui Waislamu, haya ni mambo yabakia msikitini. Iko sauti yake. Mimi sizungumzii si Waislamu kwa mambo ya msikitini. Mimi nipo katika human rights, haki za binadamu. Wewe unaijua haki ya binadamu? Wamjua alomuumba mwanadamu? Huyo mwanadamu wewe unamtetea, wamjua alomuumba ambaye ndo ana haki zaidi, ndo kiumbe chake. Amekataza hayo, wewe utakumtetea mwanadamu? Alomuumba mwanadamu, historia wanadamu waliofanya hayo, alimuangamiza ardhi juu chini, huyo alomuumba mwenyewe. Wewe leo waweza kumtetea mwanadamu? Wewe wampenda zaidi mwanadamu kuliko Allah alomuumba? Ndio hao Waislamu mnaowasema walioandaliwa, wana muziki. Ukizama renki ya wanamuziki wakubwa ndio hao kina Diamond, sio kina Nasibu, sio kina Alikiba, kina Harmonize, hao ni Waislamu asili yao hawa. Lakini tazama wanachokiwakilisha nini? Wanavaa macheni mwanaume, herini ameweka kwenye sikio, vaa bangili za mikono. Kuna mwingine nimemwona mwimbaji sikio kapaka hina, piko kapaka piko. Mara amevaa nguo unaona chupi. Hichi ni kizazi kimeandaliwa na wanakeza kujisifu tu, watu wa Kigoma na nini, wanaona watu wengine kila kitaja mimi kwetu Kigoma. Kwa vile mna historia ya Uislamu. Sasa ndio haya. Hawa wawili wasanii hawa ni watu wa huko. Historia yao ni Waislamu. Wazee wao ni Waislamu. Kigoma ni kweli huko Ujiji na kadha ina historia ya Uislamu, lakini ndio waliosimama ni watu miongoni wa watu waliotengenezwa, wamekuwa kama wapagani. Mwezi wa Ramadhani wanachezea watu, wanatoa macheni, wanatoa herini, wanatoa hivi, ifanya mtu akuta kavaa kilemba, kavaa hivi, asaidia saidia mara enda msikitini. Baada ya Ramadhani wamkuta mtu amerudi katika nini unawasilisha katika jamii yako wewe mwanaume unapovaa cheni, mwanaume umevaa herini, haya ni matendo au haya yanahusu wanawake. Wewe mwanaume nini unamaanisha? Anayekuona na wewe mwambiwa nyinyi ni vioo vya jamii, wajifundisha nini? Serikali itanabah, watu wa BASATA tanabahini. Tanabahini, wasanii ndio kwa kiasi kikubwa wanaosambaza, wanaochochea ushoga kwa yale wanaoyafanya kwenye jamii. Si wasanii wa mziki tu na comedian hawa kina Joti hawa. Sisi tunafanya pia research, wana michezo ya kuigiza, mtu kalipiwa na mwanaume alafu baadaye mwanaume anakuja na mafuta ya mgando. BASATA fuatilieni, Joti kaigiza mchezo huo. Mnamaanisha nini na jamii na watazama hawa? Kwamba yule jamaa sasa kaja amuonyesha Joti mafuta ya mgando, si umekula, umelipiwa, umekubali kulipiwa, kwa kuna mafuta ya mgando. Mafuta ya mgando maana yake kila mtu anajua tafsiri, maana yake yule bwana atakamlawiti, kwa nikupake ya mafuta nipake na ume wangu nikuingilie. Eti huyu ni msanii anatangazwa, BASATA inapitisha michezo hii. Watu hawana huruma na jamii, na kwa sababu waliopewa hizi mamlaka hawana hofu ile ya Allah, washaandaliwa hao BASATA na wengineo, muudhamuhum, watu hawana hofu ya Allah, watu wanatazama ni mali tu, hawajali atakayepotea shauri yake.